Polisi wamewakamata washukiwa wanne kwenye barabara ya Nanyuki, mtaa wa Lungalunga, Nairobi, wakipakia upya mbolea ya serikali iliyokusudiwa kupewa wakulima kwa ruzuku. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Adamson Bungei, polisi walipata taarifa na kuchukua hatua za haraka. Wakati wa operesheni kwenye bohari ambamo shughuli hizo zilikuwa zikiendeshwa, polisi pia waligundua kuwa washukiwa hao pia walikuwa wakipakia chakula cha msaada kwenye magunia tofauti. Maafisa wa usalama walinasa magunia 1360 ya mchele na 200 ya mahindi ambayo yalikuwa yanaelekea kupakiwa upya. Mifuko 50,000 ya mbolea ya ruzuku pia ilinaswa wakati wa operesheni hiyo. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu wahusika wakuu wa kashfa hiyo.
In their normal operation, they were able to find that there was some packaging of the local fertilizer which was meant to be the subsidy, or it was meant to be supplied by the government as a subsidy. But again, after we got in, we realized that they were doing a repackaging of the same. And that therefore we've been able to arrest a few of the workers and also a manager who is involved in this business. And we are yet to investigate because our teams are in already to ensure that they do a follow-up and the leads to ensure that we are able to recover or to unravel what is behind the syndicate of this business that is going on in this particular go-down. We've been able to recover relief food with the, that is in the content of rice, maize, and other local stuff or food. That again is being repackaged. We are wondering in this case, who could be doing this, that the food meant for the Kenyans elsewhere, somebody is doing a repackage here. So again, our officers are on it. We are investigating on the same.